Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha kuwa tunapoingia katika sikukuu za mwisho wa mwaka na Krismas na mwaka mpya, nchi yetu ni shwari na inaendelea kuwa ya amani, utulivu na usalama. Ushwari na usalama huo umetokana na ushirikiano mkubwa ambao jeshi la polisi linaendelea kupata kutoka kwa wananchi ambao wanashirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu wa kijinai na makosa ya usalama barabarani. Mfano, kwa kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka wa 2019, makosa makubwa ya kijinai yamepungua kwa 2% na matukio ya ajali za barabarani yamepungua kwa 26.2%. Hii ni hatua kubwa. Hivyo jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi na wadau wote waendelee kutoa ushirikiano, kwani suala la ulinzi na usalama ni letu sote. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kipindi hiki tunaingia kwenye sikukuu au maandalizi ya sikukuu za Krismas na mwaka mpya. Niwafahamishe tu kwamba jeshi la polisi maeneo yote limejipanga ipasavyo kuzuia na kupambana na uhalifu na wahalifu katika kipindi hiki. Doria za miguu, magari, helikopta, pikipiki, mbwa na farasi katika mikoa na vikosi vyote zimeimarishwa ili kuhakikisha maandalizi na kusherehekea kunafanyika kwa amani, utulivu na usalama. Kinachotakiwa ni ushirikiano kutoka kwa wananchi, hususan katika kuzuia, kwani kufanya hivyo kwa pamoja tutakuwa tunawanyima fursa wahalifu kutekeleza uhalifu wao. Wahalifu wanaishi ndani ya jamii, kwani mhalifu anaweza kuwa mwanafamilia, ndugu, rafiki, jirani au mkazi wa eneo ambalo unaishi naloishi pamoja. Hivyo tunashirikiana kupeana elimu juu ya ubaya wa uhalifu, kuchukia uhalifu na kuishi kwa uadilifu. Tutakuwa tumeshirikiana sote kuzuia uhalifu. Pia ni vizuri kwa kila mmoja wetu wakati wote na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika siku za Christmas, mwisho wa mwaka na mwaka mpya, kutambua kuwa usalama unaanza na wewe mwenyewe kabla hujafikiria jambo lingine lolote. Jeshi la Polisi linapenda kutoa wito na kusisitiza kila mmoja kutii sheria bila kushurutishwa, kwani atakayekiuka tumejipanga au tumejiandaa katika nyanza zote kumshughulikia mtu kama huyo kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na asiwepo wa kutulaumu. Kila mmoja ajihadhari kuwa chanzo cha kuvunja sheria, kwani hataonewa huruma, utashughulikiwa ipasavyo. Mtu anaweza akawa chanzo cha uhalifu kwa maana ya kwamba kuwa na tamaa ya kujipatia kipato ambacho hakina baraka za sheria. Sasa ukiwa chanzo cha uhalifu, sisi tutakushughulikia ipasavyo. Wamiliki wa maeneo ya sherehe wazingatie sheria, taratibu zingine za kuhakikisha usalama unakuwepo. Hasa kwenye wamiliki wa maeneo ya starehe ni kuhakikisha kwamba yale masharti waliopewa wakati wanajenga maeneo yao ya starehe wayazingatie, ili kuhakikisha kwamba hata kama ni watoto wanaingia katika maeneo hayo waweze kuwa salama. Jeshi la Polisi linataka wananchi wote na wageni wote watakao kuwepo katika kipindi hiki cha sherehe za Krismasi na mwaka mpya washerehekee sherehe hizo kwa amani, utulivu na usalama. Na ndiyo maana tunasema tumejiandaa ipasavyo kuwashughulikia wale wachache watakaojaribu kuvunja sheria yoyote, iwe inayohusiana na jinai au usalama barabarani. Wapo pia wanaokwepa kusafiri mchana kwa kudhani kuwa kwa kufanya hivyo wanakwepa mkono wa sheria. Jeshi la Polisi litatoa wito kwamba hata kama utasafiri usiku, zingatia sheria. Zingatia sheria zote za nchi za usalama barabarani na thamini maisha yako, Familia yako na wategemezi wako. Hapa naomba nitoe msisitizo kwamba kuna baadhi, baada ya kuona kwamba kitengo chetu cha usalama barabarani kimeimarisha ufuatiliaji wanaovunja sheria, wanaamua kusafiri usiku wakidhani kwamba wanakwepa mkono wa sheria. Watambue hata usiku unaweza ukakamatwa, lakini kikubwa mtu azingatie maisha yake, athamini maisha yake, athamini familia yake, athamini wategemezi wake, kwani akipata ajali anaweza akapoteza maisha na akapoteza nguvu kazi ya serikali ya taifa, lakini nguvu kazi ya familia yake na kuacha simanzi na matatizo katika familia. Kwa hiyo tunachotaka kila mmoja ajitambue kwamba ana wajibu wa kuzingatia sheria, athamini muda wake, athamini maisha yake, athamini wengine, ili sote tuamfanye maandalizi ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya na tusherehekee kwa amani na utulivu.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.